Katika hizi siku tatu hizi tunaziita ni kama weekend seminar, ndio weekend imeanza hivyo. Tutakuwa tunaongelea masuala nyeti sana ya kiroho. Tutakuwa tunaongelea siri za ufalme wa Mungu, kile ambacho Mungu anahitaji tufanye, tuwe, ili tuweze kumwakilisha kweli kweli. Katika matangazo ambayo umeyaona yanaongelea mambo kadhaa, lakini mojawapo ni namna ya kufanikiwa kiuchumi. Kuna siri za kibiblia za kufanikiwa kiuchumi. Sisi ambao tunamwamini Kristo Yesu, sisi ambao tunakubali ya kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hatuna kitu kingine cha kupima au cha kuangalia namna tunavyoweza kufanikiwa isipokuwa ndani ya Biblia peke yake. Haleluya. Haleluya. Naongea na watu au na binadamu? Ni Biblia peke yake ndicho kitabu ambacho tunaweza kuringa ya kwamba kinatufundisha na kutuelekeza. Hebu sikia hii. Biblia ina kila kitu unachokihitaji katika maisha yako. Kila kitu. Hakuna kitu ambacho mimi sikioni hapa. Yaani hapa katika Biblia kuna elimu kuhusu kilimo iko hapa. Au hamjawahi kujua kwamba kwenye Torati imesema usipande shamba moja aina mbili za mimea? Habari ya kwako. Kwa lugha nyingine, mtu tu wa kilimo anaelewa kwamba ukiweka mimea mingi katika eneo moja, kuna mmea ambao utazidiwa mahesabu, utakonda. Tuko sawa? Kwa hiyo iko hapa kabisa, iko imeandikwa kabisa hapa. Unasema mchungaji, kwani kuna mpaka biology? Kasome vizuri hapa, iko biology iko hapa. Ipo, imejaa tele kabisa. Daudi anasema umeniumba kwa jinsi ya ajabu ya kushangaza. Hiyo ni biology au ni jiografia? Ni biolojia au ni jiografia? Kwa hiyo kuna kila kitu katika Biblia. Biblia imejaa kila kitu unachokihitaji. Kipo hapa. Sasa leo naanza kuangalia katika masuala ya kiuchumi katika Biblia. Ni vitu gani ambavyo inatakiwa tuvifanye ili tuweze kufanikiwa? Kuna vitu kadhaa ambavyo vipo ndani ya Biblia. Kwa hiyo usije ukadhani kwamba leo nitaongelea vyote, usije ukasema ndio vyote. Hapana, ndipo ninaanza. Kwa sababu ndipo ninaanza, kuna vitu kadhaa bado vinaendelea, viko huko mbele utaviona. Fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Jamani, yani Mathayo nayo pia mnahangaika kutafuta Mathayo. Ningeelewa. Kuna vitabu naelewa mkihangaika. Habakuki naelewa. Yuda naelewa. Zefania nitaelewa, au Naumu nitaelewa kabisa. Ila Mwanzo, Mathayo, Ufunuo, inamaanisha Biblia wewe huipendi kabisa. Sura ya 6 tumefika hapo? Haya. Hebu tuangalie tuanzie fungu la ngapi pale. Kuna mafungu kadhaa ambayo natamani kuyasoma siku hii ya leo. Sio mengi sana, lakini sura ya 6 tuanzie fungu lile la 31. Hapana. Mimi natamani nianzie fungu lile la 19 mpate hekima pale kidogo. Naomba ufuatilie vizuri. Nimesema tunaanzia fungu la ngapi? 19, sura ya 6. Anasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Cha kwanza uelewe kwamba Biblia inaongelea vitu ambavyo yani ni kinyume na jinsi asili ya mwanadamu ilivyo. Cha kwanza inakwambia jiwekee hazina yako mbinguni. Uliwahi kuona malaika wanakuja duniani na kukusanya hela ili wazipeleke mbinguni? Mshike mkono jirani yako, mwambie uko hapa au uko kwingine. Ukute malaika wanatembea wanakusanya, ni mawakala wa benki ya mbinguni, sijui tuite CRDB ya mbinguni, tuite NBC ya mbinguni, lakini wanazunguka wanakusanya, wanakwambia tumekuja kukusanya hazina zenu. Mnaotaka hazina zenu ziende mbinguni, zileteni hapa, tunawapa na benki slip ya mbinguni, tunazipeleka mbinguni, utazikuta. Hakuna kitu kama hicho.
Kwa hiyo Biblia utakapoichukulia jinsi ilivyoandikwa, vivyo hivyo ilivyo moja kwa moja, tunasema literally, moja kwa moja kama ilivyo, kuna baadhi ya point utazikosa, maana ndani ya Biblia kuna lugha ya mafumbo. Twende vizuri hizi hekima tuzisikie. Nenda fungu lile la 22. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Hasemi taa ya mwili ni macho, amesema ni nini? Ni jicho. Kwa hapa nakwambia, napoongelea kwamba taa ya mwili wako sio macho haya mawili unayoyafahamu, bali ni jicho ambalo ni moja. Nayo ni lipi? Ni roho yako, ni akili yako, ni ufahamu wako wa ndani. Kama ndani utakuwa unaona, basi mwili wako mzima unaona. Lakini kama ndani huwezi kuwa na macho au jicho la kiroho, huwezi kuona mahali pengine. Sasa anaanza kutufundisha namna ya kuona sasa. Ndipo fungu la 24 anasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wangapi? Wawili. Nenda fungu la 25. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msijisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili si zaidi ya mavazi? Hapa naongelea vitu viwili muhimu katika maisha. Vitu viwili muhimu katika maisha. Umewahi kuona mtu anayekuambia usisumbuke kutafuta nguo wala chakula wala chochote, kaa utulie, hivyo vitu vitakuja? Jamani, wakina mama, ikatokea unaolewa na mwanamume ambaye anakuambia mama, kaa chini, tulia, usiwaze habari ya nguo, usiwaze habari ya chakula, usiwaze habari hata ya kutandikiwa kitanda, hivyo vitu vitafanyika tu. Huyo mwanaume utampenda, utamchukia? Akina mama, mpo hampo? Unakutana na ndume nakwambia we kaa relax, wala usipate pressure, usiwaze utavaa nini, maana ukisema tu kitu fulani kinakuja, acha pressure. Mungu anasema msisumbukie maisha yenu, mle nini mnywe nini. Hapa nataka nikusogelee unisikilize vizuri. Sikiliza. Katika magonjwa ambayo yanaongoza kuua watu ni kitu kinaitwa msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unaleta pressure. Msongo wa mawazo kwa taarifa yako unaleta kansa. Msongo wa mawazo unakondesha. Msongo wa mawazo unakausha mifupa. Msongo wa mawazo unakusababisha uwe kichaa. Baadhi ya vichaa tunawaona barabarani ni kwa sababu ya msongo wa mawazo. Na msongo wa mawazo unaletwa na kitu gani? Msongo wa mawazo unaletwa na masumbufu ya maisha haya. Hata ninyi mlitokea kijijini kwenu mkaja hapa, kilichokuleta hapa Dodoma tulipo si kitu kingine, ni kutafuta maisha. Wengine mmesoma hapa, umehangaika ukasoma sana. Kilichokufanya usome sana ni nini? Ulikuwa unatafuta maisha mazuri. Lakini ninyi ni mashahidi kwamba haya maisha ni complicated kuliko unavyofikiria. Maisha yanachanganya kuliko akili yako. Maana sio wote waliosoma wenye hela. Mshike mkono jirani yako, mwambie hata darasa la 7 anaweza kuwa tajiri. Mimi nafahamu ndume ambayo haijui kusoma wala kuandika. Mke wake ndiye anayejua kusoma na kuandika, ndiye anayetunza mahesabu. Ile ndume inajua tu yenyewe hii ni pesa na hii ni shilingi 100, mwisho wa kunukuu. Lakini ana maduka ya kutosha na watoto wake amewasomesha. Sasa wakati naongea naye nilikuwa namuuliza, hivi watoto wako ukiwahimiza kusoma unawaambia wasome ili nini? Maana ukiwaambia wasome ili wapate hela watakwambia mbona wewe ukusoma na unazo. Ndio maana Biblia inasema maisha ni zaidi ya chakula. Maisha ni zaidi ya mavazi. Maisha ni zaidi ya shule. Hata nyie mnafundishwa na mwalimu mmoja darasani, masaa yanayofanana, mnavaa uniform zinazofanana, lakini kwenye mtihani mnapata marks tofauti. Nipungie mkono kama umeanza kunielewa. Lazima kuna vitu mwenzako amevizingatia, kuna kanuni amezingatia kwa kujua au kutokujua. Asa leo nahitaji tuanze kuangalia kanuni za kijumla, kanuni za ujumla.
Hizi kanuni ambazo nakwenda kufundisha hapa, ukizifahamu, hata magonjwa katika mwili wako utayafukuza bila msaada wa mchungaji, bila msaada wa mwinjilisti, bila msaada wa mzee wa kanisa, wewe mwenyewe. Haleluya. Biblia iko wazi kabisa, imesema wale waniaminio, sema na ishara hizi zitaambatana na wale waniaminio. Amesema wachungaji hapo, amesema wainjilisti, amesema nabii. Hamna, amekwambia na ishara hizi zitaambatana na wale waniaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru, wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya, watashika nyoka na hawatawauma. Wewe hapo ukiona nyoka spidi 100. Hey. Nataka nikuchokoze akili yako ili ukasirike, na baada ya hapa ujue ulikosea wapi. Unataka uombee mgonjwa apone. Uliwahi kuombea kuku akakata kideri? Hujanielewa. Baba, nipe karama ya uponyaji. Mungu anakuambia sawa, kuna kuku wako pale kideri tu umeshindwa mwanangu. Je, nikuletea HIV? Itakuwaje? Nisikilize. Yesu anasema maisha ni zaidi ya chakula. Ukitaka ujue maisha ni zaidi ya chakula, kuna watu wana vyakula lakini hawana appetite. Vimejaa hapo. Mwambie yakula sijisikii. Mpaka anatumia vidonge vitamini B complex. Ila kuna fukara ambaye hana chakula, anabugia, lakini sasa hana. Akiona embe nipe, akiona muhindi wa kuchoma twende. Na siku ukitaka ujue, nenda kwenye harusi au misiba. Hivi mna habari kuna watu wanaenda kwenye msiba sio kwa huzuni? Mmenielewa? Ukitaka ujue, angalia wanakuja masaa gani. Yale masaa ya chakula yale ta anatinga msibani. Nilishawahi kuona mtu ambaye anaenda msibani na familia na watoto. Ukimwambia haya vipi, ni kule Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna vituko vingi sana. Wanasema watu wakamnoti kabisa yule mtu. Maana nikauliza, nikamwambia jamani, huyu mbona yuko na watoto hapa? Akaniambia mchungaji, wala usihangaike. Kuna mtu alijitia kiherehere akaenda kumuuliza siku moja. Akamwambia na watoto nao wamekuja kuzika mtoto mwenzao. Kumbe aliyekufa wakati alikuwa ni mzee wa miaka 80. Kwa hiyo hata hajui aliyekufa ni nani. Hebu sikia nikwambie. Kama maisha yangekuwa ni oxygen, maana hapa kila mmoja anatamani oxygen. Ukiingia kwenye chumba ambacho hakina oxygen, unasema fungueni madirisha nisije nikafa, fungueni madirisha najisikia vibaya, hewa inaisha, nitakufa. Nani aliyekuambia ukikosa hewa unakufa? Ndivyo daktari alivyokuambia, na umefundishwa kwamba ukikosa hewa ndani ya dakika 3 unakufa. Nataka nikuambie huo ni ukweli katika biology, lakini sio ukweli kwa Mungu. Unasema pastor, unanichanganya, sikuelewi. Na mimi nakwambia kazana uende mbinguni ukakutane na Yona, atakujibu. Alikaa kwenye tumbo la samaki hakuna oksijeni siku 3. Habari ya kwako. Kama oksijeni ingelikuwa ndio ambayo inaleta uhai kwa watu, hospitalini watu wasingekufa. Watu wanakufa na mitungi ya oksijeni na mipira katika pua zao, lakini wanaondoka. Muulizeni yule jamaa aliyepona wakati kivuko kimezama. Si mnamkumbuka yule jamaa yule? Acha waliookolewa, au waliookolewa ni kawaida. Ile ndume ambayo ilikaa mle ndani yenyewe. Nisikilize nikwambie, uliyeko hapa unanitazama, sikia nikwambie, kinachokufanya wewe uishi sio ujanja wako, ni Mungu. Haleluya. Mungu akisema ufe, hata kama umezungukwa na madaktari utakufa. Nyie ni mashahidi, wanaogongwa barabarani asilimia kubwa ni walevi au watu wa kawaida. Nenda kafanya uchunguzi. Watu wa kawaida ndio wanaogongwa.
Mlevi ugongwe saa ngapi mlevi? Malaika wako kibao wanamlinda. Na nyinyi ni mashahidi wangu, si mmeshaona haya mambo? Mlevi, hata mimi barabarani usiku nikitembea nakutana na walevi kibao mpaka nashangaa, hivi nimemkosa kosaje yule? Kuna siku nakumbuka niko usiku, nilikuwa niko spidi 110. Mlevi yuko barabarani, nimewasha kabisa full light. Barabara zetu za Dodoma hizi huko maporini huko. Amesimama barabarani amenyoosha mikono hivi. Anapiga tu kelele, ananiambia chochea, chochea baba. Sikiliza. Laiti watu wangelijua cha msingi cha kwanza katika maisha yetu ni nini, tusingehangaishwa na kupewa msongo na vitu visivyo na msingi. Eti unapata msongo maana kule ofisini watu wanakusema. Tangu anze kusema ulipungua nini? Eti majirani wananisema. Ehe, walivyokusema nini kilikupungua? Hakuna. Mimi nilishaamua kwenye maisha yangu, nichunguzeni sana siku zote. Kama kuna siku mmeniona nimenuna, mniambie. Labda nilikuwa ninasali na kutafakari. Kwa sababu nilishaamua kwenye maisha yangu, sitaki mtu aniletee misongo yake. Una msongo wako, njoo nikufundishe kuutoa. Kama hutaki, ondoka na msongo wako. Mimi nilishaamua misongo sitaki. Haleluya. Biblia inasema msisumbuke mle nini mnywe nini. Msisumbuke na vitu kama hivi. Sasa unajua unaweza kusema pastor, unamaanisha kwamba kweli hata tusifanye kazi? Mbona Biblia imesema siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote? Nataka nikwambie kuna watu wanalala masaa 3 lakini wanakufa maskini. Masaa mengi yupo kwenye kazi. Nenda katika nchi za Ulaya, nenda Amerika, kuna watu kule wanafanya kazi. Hapa hawafanyi kazi bwana. Unapanda kitandani saa 8, amini saa 2 samahani, alafu unakuja kuamka asubuhi saa 12 unaniambia kwamba uko busy na kazi. Kuna watu wana masaa 3 tu ya kupumzika, matatu tu. Mengine yote anatoka shift ya kwanza anaingia shift nyingine, akitoka hapa anakwenda nyingine, anaenda huku. Lakini waangalie, hawajatajirika, na hata kama wana pesa nyingi sana hawajazifurahia. Unasema sikuelewi. Hata kama una bilioni 2 katika akaunti yako, lakini kama huna raha ni sawa na mtu ambaye hana shilingi. Siri iko wapi? Nenda pale, sikiliza. Tuko Mathayo 6, hatujaenda mbali sana. Anasema kwa sababu hiyo, fungu la 25, na waambieni msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili si zaidi ya mavazi? Fungu la 26, waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Mimi sielewi. Nikuulize, unanisikiliza na kunitazama, umewahi kuona shamba la kuku? Asubuhi kuku anaamka asubuhi anakuambia na sisi tunaenda shamba, tunawahi shamba letu la mahindi tukalime. Lipo? Wanaishi au hawaishi? Tena kuku ana raha kuliko wewe. Hujanielewa kama kuku ana raha kuliko wewe. Leo nakwambia. Unajua kuku hana WhatsApp wala Instagram, ila wewe unayo. Nilishawahi kukanseli mtu mwenye msongo, na leo nilimwambia nitatumia kisa chake, akaniruhusu. Msongo wake aliyopata tu ni kwamba marafiki zake kwenye Instagram wameanza kupungua. Kwa hiyo akiweka picha like zimepungua. Basi hiyo tu. Najua wewe ulipo hapo unaweza ukashangaa hivi naye hayuko sawa. Yaani hicho tu kinampa msongo. Kuku hana Instagram. Akimaliza kula mahindi yake na wadudu na mimea, yani giza likiingia ni mwisho wa kunukuu, anaenda kupumzika. Wewe unaenda kulala, una mawazo kibao. Na kwa taarifa yako, tangu ulipoanza kuwaza sana hujabadilisha hata kitu kidogo. Na kuna watu wako kitandani wamefumba macho lakini hawajalala usingizi. Na wanaoongoza katika hili kundi ni wanawake. Yuko hapo kitandani, utamuona kabisa mama yuko hapo amefumba macho, lakini kwa taarifa yako mkeo hajalala, ila amefumba macho.
Ungefunguliwa akili ukasoma anachowaza huyu mama, na wewe utamka usingizini. Cha kwanza, wazee wote mlioko hapa, hili niwaambie mlifahamu. Wamama wote wanapika chakula chao cha asubuhi, ile chai ya asubuhi na vitafuno na kila kitu, wanapika usiku mawazoni kabla hawajapika halisi asubuhi. Akiwa pale tu amelala, anaanza kuwaza kesho watoto wataamka saa ngapi? 11:30 ni waamshe. Na fulani, hasa fulani analala, anapitiliza yule usipo yule mpaka uamshe sana. Yaani mpaka yes, mama ukiwaza hayo utasaidia nini? Alafu anapiga chai. Hivi ile sukari inatosha kweli? Iko robo. Akitoka hapo maandazi anaanza kuhesabu ya kabatini. Yuko kitandani pale. 1, 2, 3, 4. Watoto wanaanza kuwapanga sasa, fulani atakula, fulani atawazidi wenzake, kwa hiyo ni wahini agawanye. Wamama ninawasingizia. Mzee Mganda anashangaa, ni kweli? Leo ndio ujue kabisa. Wanawaza, lakini tangu wawaze hawajawahi kubadilisha kitu. Sasa inatakiwa tufanyeje? Nataka nikugusie kwa dakika zilizosalia nini cha kufanya. Nenda fungu lile la 31. Umefika hapo? Umefika? Mathayo 6. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. 32. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnayahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Haleluya, haleluya. Niwaulizeni, kwa mujibu wa hili fungu, ukitafuta ufalme wa Mungu na haki yake, pesa unapata ama hupati? Nguo unapata ama hupati? Tatizo lako umeanza kutafuta kwanza pesa kabla ya kumtafuta Mungu. Ndio maana hizo pesa umezitafuta na huzipati. Tangu uanze kuzitafuta hujawahi kuzipata. Na hata wengine ambao mko hapa mnanisikiliza vizuri, siku ulipopata mshahara ndipo magonjwa yalipiga hodi. Wako watu wa namna hiyo, na anakuambia magonjwa yalipiga hodi, nikaanza kutibu, na magonjwa yalipoisha na pesa ziliisha. Yaani mmoja ananichekesha, ananiambia mchungaji, utafikiri haya magonjwa yangu yana macho, yanajua nimepata hela. Mtoto kikohozi, akipona huyu mwingine tumbo. Na dawa za minyoo nilimpa juzi, akipima iko vile vile, na mimi iko hivi. Yaani ni tabu, tabu, tabu. Kuna vitu viwili muhimu kwenye maisha, ukivijua umefanikiwa kila kitu. Cha kwanza ni ufalme wa Mungu, cha pili ni haki yake. Haleluya. Sasa hizi siku zote ambazo nitakuwa hapa hizi, nitakuwa na kuchambulia vitu viwili tu: ufalme wa Mungu na haki yake, ufalme wa Mungu na haki yake. Uelewe ni kitu gani. Leo ninaanza na sehemu ya kwanza, ufalme wa Mungu. Haleluya. Ngoja niangalie vizuri masaa yangu kama yanakuwa rafiki. Asante. 12 kasoro bwana. Si ndio hivyo mzee? Haya, sikiliza. Wangapi wamewahi kusali sala moja inaitwa sala ya Bwana? Naomba tuikariri nione kama tunaikumbuka. Ninaanza kuhesabu ili mwanze kuikariri. 1, 2, 3 kwa sauti. Twende. Ndio. Niwaulizeni swali, katika hiyo sala ya Bwana neno ufalme limerudiwa mara ngapi? Aya, tuanze tena. 1, 2, 3 kwa nguvu, twende.
Neno ufalme limerudiwa mara ngapi? Ukiona kitu kinarudiwa mara mbili ni mkazo. Yesu anasema enendeni mkahubiri mkawaambie watu ufalme wa Mungu umefanya nini? Sehemu nyingine anawaambia ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza, bali ufalme wa Mungu umo mkononi au umo ndani yenu. Maeneo kadhaa ameongea maneno kama haya. Hebu tuanze kuchambua kwanza neno ufalme tuweze kulielewa. Ufalme ni mfumo wa kiutawala ambapo mtawala anapata madaraka kwa kurithi. Tuko sawa? Hiyo ndiyo kitu gani? Ufalme. Ukitaka ujue vizuri ufalme, angalia mfumo wetu jinsi ulivyo hapa Tanzania. Sisi tunatumia mfumo wa kidemokrasia. Katika demokrasia, demokrasia inasema wengi wape. Ufalme hakuna demokrasia. Katika ufalme anayefanya maamuzi yote ni mfalme. Ndio mfumo ulivyo. Usichanganywe na mfumo wa Uingereza sasa hivi. Uingereza imechanganya vitu viwili, imechanganya ufalme na demokrasia, na pale imepoteza ile nguvu ya kifalme. Maana ufalme ilitakiwa mfalme ndiye ambaye anaamua kila kitu. Katika ufalme hakuna kupiga kura, ila kuna matangazo. Habari ya kwako. Na nitawaruhusu mahala fulani mniulize maswali kabla sijamaliza ili tuelewane vizuri. Mungu sio rais, Mungu ni mfalme. Ukitaka ujue ni mfalme, nenda kaangalia kitabu cha Kutoka sura ya 20 kwa muda wako tu, fungu la kwanza. Fungu la kwanza Kutoka 20 fungu la kwanza linasemaje? Ah, jamani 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 jamani, mpaka msome. Mungu akanena haya yote akasema, akasemaje? Mimi ni Bwana Mungu. Ehe. Katika nchi ya Misri, katika nyumba ya nini? Alafu anasemaje? Ingekuwa ni demokrasia ungesikia anasema hivi, ninawaletea amri 10 hizi, tengenezeni kamati ya kuzichunguza na mniambie mnazikubali au la, na zile mtakazozikubali mniambie. Hamna. Mungu ni mfalme. Naenda zaidi hapo kidogo. Ngoja nikusogelee kidogo unisikilize katika hili. Sikia. Katika hoja ya ufalme lazima uelewe lengo la mfalme. Malkia wa Uingereza au tuseme ufalme wa Uingereza ulipokuja kutawala Afrika, lengo lake ilikuwa ni kuleta utawala wa Kiingereza Afrika. Niongelee nchi ambazo zimetawaliwa na Muingereza. Tanzania ni mojawapo. Na Tanzania kwa mara ya kwanza kabla ya kuwa chini ya utawala wa Uingereza tulikuwa chini ya utawala gani? Hebu nione kama tunajua historia. Utawala gani? Wajerumani. Na ili ujue kwamba Mjerumani bado aliacha athari zake hapa, neno shule ni neno la Kijerumani. Shule. Mswahili aliposikia shule akasema shule. Kule Mtwara kusini kuna eneo nadhani linaitwa Lukuledi. Asili yake ni kwamba wazungu walipita wakaona akina mama wakioga, na kwa taratibu zao hairuhusiwi kumwona mwanamke akioga hadharani. Kwa hiyo wakashangaa, wazungu wakasema look ladies. Watu wa kule waliposikia wakasema look lady mpaka leo. Sasa lengo la Mungu kabisa ilikuwa ni kuleta ufalme wake, utawala wake uje hapa duniani. Ili usipolielewa vizuri, hata kama unafanya biashara, hata kama unalima, hata kama unafanya kazi serikalini, hata kama ni msomi, una hatari ya kuharibikiwa mahala fulani. Hili usipolielewa. Lengo la Mungu la kukuweka hapa ni ili kuuleta ufalme wake kusambaza. Mungu alikuwa anatengeneza koloni lake hapa. Mwingereza alipokuja hapa akatuachia lugha ya Kiingereza. Mpaka leo tuna athari ya Mwingereza. Lugha tunayojifunza ni Kiingereza, lugha ya pili ya mawasiliano. Lugha ya kwanza ni Kiswahili, lakini lugha ya pili ni Kiingereza. Lakini Mwingereza akatuachia matatizo yafuatayo. Japo kuna mengi alitufanyia, lakini matatizo yafuatayo akatuachia. Akatuachia mgogoro wa kuvaa tai wakati jua linawaka.
Jua liko hapo kabisa, lakini bado mtu anapiga koti na tai. Maana Mwingereza alituambia huo ndio ustaarabu. Habari ya kwako. Umeona mgogoro wa utawala wa koloni huo sasa. Nyinyi ambao mlisoma kidogo biolojia kule sekondari, kuna kitu ambacho tunakiita colony. Colony. Si unajua colony eh? Colony. Si utumbo eh? Sasa sikiliza, ili ujue kwamba neno colony ndio hiyo hiyo colony ambayo ya makoloni. Ni kitu kile kile. Colony imeunganisha kuanzia mdomoni mpaka utumbo mpana wa kutoa uchafu. Hiyo ni colony. Ina maana colony ni kuunganisha, imeunganishwa. Ukisikia koloni la Mwingereza, ina maana imeunganishwa kutoka Uingereza mpaka Tanganyika, Uingereza mpaka Kenya, Uingereza mpaka Zimbabwe, Uingereza mpaka sehemu fulani. Kila sehemu imeunganishwa moja kwa moja. Kwa ukihitaji uwe huru, lazima ukate muunganiko na koloni. Tuko sawa mpaka hapo? Na shetani ndipo alipotuchezea hapo, akajua kwamba ili aweze kutukamata vizuri atuharibu kabisa ni kukata koloni. Akatukata muunganiko wetu na Mungu ukavurugwa. Ulipovurugwa ule muunganiko tukapata hasara. Biblia inasema maana kwa sababu yako wewe ardhi imefanya nini? Imelaaniwa. Umeona mpaka mali zinaanza kushambuliwa sasa. Alafu anasema miiba na michongoma itafanya nini? Itakuotea. Hapo ina maana tayari, kwa sababu koloni limeshavunjwa, tumekata ile koloni, muunganiko wa Mungu na dunia umekatika, madhara yanaanza kutokea sasa. Mojawapo anasema wewe Bwana utalima kwa jasho kuanzia sasa. Yaani utapata tabu sana kupata chakula chako. Ndio maana kuna watu hawalali ili wapate chakula. Lakini kingine anasema miiba na michongoma itakuotea. Maana yake ni nini? Magonjwa yataanza kuibuka. Lakini Bwana asifiwe kwa sababu tumepewa mamlaka kwa jina la Yesu kuamrisha mpaka ardhi. Haleluya. Mahala fulani nilipoongea habari ya kuamrisha ardhi, watu walikuwa hawanielewi. Nimefundisha sana kwenye YouTube, nimefundisha watu wameiona hii, na kuna watu wamechukulia hatua, wameona matokeo. Kuna bwana mmoja alinipa ushuhuda wake na tunauandaa, utakuja mtauona kwenye mtandao vizuri. Yeye huyu bwana alikuwa analima eneo, na pale mahali alipokuwa analima alikuwa havuni. Yaani kila wakati ni hasara, ni hasara, ni hasara. Ile somo langu akalifuatilia, akaamua kuchukua hatua. Kama sijakosea ni Sumbawanga ndipo anapotokea huyu bwana. Na hata hivi ninavyofundisha wewe anaangalia kipindi hiki. Anaambia mchungaji, nilivyofuatilia ile somo lako ya kwamba kumbe tukiunganishwa na Mungu tayari koloni limerejeshwa na tuna mamlaka. Anasema nikaenda kwenye ile ardhi. Anasema nikasimama kwenye ile ardhi juu yake, nikaiambia ardhi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo uanze kutoa mazao kuanzia sasa. Haleluya. Anaambia mazao yakaanza kutoka. Haleluya. Hapo ulipo wewe unayenitazama namna hii, ukielewa siri ya kurejesha utawala wa kimungu ndani yako, kila kitu kitabadilika katika maisha yako. Cha kwanza, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Sasa unasema ufalme wa Mungu tunautafutaje? Elewa jinsi Mungu anavyofanya kazi kwanza. Ukielewa, kubali mfumo wake wa kiutawala. Mungu anafanyaje kazi? Namba moja, Mungu ni mfalme. Hilo umeliandika vizuri katika akili yako. Ujue ni mfalme. Yeye sio wa demokrasia. Namba mbili, ujue yeye anatawala mbinguni na wapi? Na duniani. Ndipo utawala wake ulipo. Kwa hiyo ngoja nikwambie. Siku moja alikuwa na kina Petro. Nampenda sana Petro. Petro dakika mbili anatumiwa na Mungu, dakika mbili zijazo anatumiwa na shetani. Sasa utasema unampendaje mtu wa design hii? Ni muwazi, hafichi, kwa ni rahisi kusaidiwa. Habari ya kwako. Ni tofauti na mtu ambaye anakunywa pombe kwa siri, huwezi kumsaidia. Lakini wazee wa kanisa, mashemasi, ukaona jamaa mshiriki wako anapiga pombe hadharani kabisa, wala usishike kichwa ukasema hey, anafanya nini? Shukuru Mungu, maana huyu anafaa kusaidiwa kuliko yule ambaye anafanya kwa siri, hutajua. Ndio tabia ya Petro. Petro yuko straight. Yesu akiwa na Petro, wakaja jamaa wanaolipa kodi. Cha kwanza kabisa, Petro kabla ya kulipa kodi aliwahi kumuuliza Yesu, akamwambia Yesu, sisi tulioacha vyote tukakufuata tutapata nini? Habari ya kwako. Petro angekuwa Tanzania tungempa kabila la Wachaga.
Petro ni Mchaga.